Marco Majojo ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Nichukue nafasi hii mwana kwanza kuwaomba radhi waombolezaji kwa sasa kupokea taarifa ya kuahirisha kufanya maziko siku ya leo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Lakini leo sisi kama familia, sisi kama ndugu, lakini kama majirani tulijiandaa kwenda kumpumzisha dada yetu kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Tuliandika barua kwa mkuu wetu wa kituo ili aweze kutupe barua ya kwenda kutoa mwili kwenye hospitali ya Mwananyamala. Hilo limefanyika na tumefanikiwa kuchukua mwili kuupeleka kwenye hospitali ya Kilwa Road ya kipolisi kwa ajili ya kufanya vipimo vya mwisho ili tuweze kupata mwili. Mwili umepokelewa Kilwa Road, lakini kutokana na changamoto zilizo nje ya uwezo wetu na sisi hatukufanikiwa kufika kule Kilwa Road. Kwa taarifa ambazo tumezipokea kutoka kwa wenzetu waliopo, wanatuambia daktari mwenye dhamana ya kufanya postmortem hayupo. Kwa hiyo hatuwezi kupata mwili leo mpaka watakapofanyiwa postmortem. Lakini tumefanya jitihada za kuwasiliana na viongozi wengine wa jeshi la polisi. Tumempigia simu RPC wa Kinondoni kwa ajili ya kumtaka msaada. Ametupa ahadi ya kwamba tunaweza tukaupata mwili. Amezungumza na daktari. Daktari kwa sasa yuko njiani kwa ajili ya kwenda kufanyia vipimo mwili ili tuweze kupewa familia kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu. Hivyo tumewatangazia waombolezaji hawa mambo mawili. Kama tutafanikiwa kuupata mwili siku ya leo, tutauhifadhi hata kama utakuwa usiku wa manane. Kwa atakaye kuwepo atashiriki. Lakini sisi tuwashukuru kwa sababu tayari walishatia nia ya kuja kumsindikiza mpendwa wao. Hata sasa tunapowatangazia tunaamini wameshazika tayari. Kwa hivyo tunatoa rai kwa jeshi la polisi, lakini pia mifumo yetu. Tunafahamu tukio hili linahusisha mambo ya kiupelelezi, lakini na sisi pia kama jamii tunazo taratibu zetu. Mtu anapokuwa amefika kwenye hii hali, tunao wajibu moja kwa moja kwenda kumpumzisha. Yako masuala ya kiimani, lakini pia yako masuala ya kijamii. Kwa hivyo jeshi la polisi tunawataka nao pia waendelee kutazama haya, kama kuna marekebisho yoyote, angalau tusikutane na mazingira kama haya. Kama unavyoona mwandishi wa habari, kundi la watu ni wengi, watu ni wengi mno. Kwa kuahirisha maziko, kuna wakati fulani tunaongeza masononeko kwa waombolezaji, lakini hatuna mashaka, tunaamini jeshi la polisi wako vizuri, na kama Mungu akipenda, tukiupata mwili leo tutamhifadhi mpendwa wetu. Kwanza mimi ni kiongozi wake, lakini pili ni jirani yake. Nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu amezaliwa hapa, lakini pia amekulia hapa, ameendesha maisha yake hapa. Baada ya kutoka hapa, ametoka sasa nje hapa, lakini bado yuko ndani ya mtaa wa Goba, amepanga maeneo ya Rastanza. Kwa hiyo namfahamu Penina kama mdogo wangu, lakini namfahamu pia kama kiongozi wake.
Kwa tukio hili labda lilivyotokea, wito wako ni nini sasa kwa watu ambao huenda wanafanya matendo kama haya?
Mambo mawili. Kwanza kwa jamii yetu, na nitoe rai. Rai tulionayo sisi kama wazazi, sisi kama jamii, tuna kila sababu ya kukaa na watoto wetu. Sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Uholela umekuwa mwingi sana. Wakati mwingine vijana huokotana, wakati mwingine vijana wakikutana huanzisha mahusiano bila ya utaratibu. Imefika mahali sasa hata familia hazifahamiani vizuri. Sasa kama hili unaona kabisa mfumo wa malezi na changamoto nyingine zimepelekea tumefika hapa. Lakini pia tuna changamoto pia ya ambayo serikali wanaipigia kelele kila siku, tatizo la afya ya akili. Unajua mpaka sasa tumeshikwa na taharuki kwa sababu hawa vijana ni watu ambao tunawafahamu na wamekulia katika ardhi hii ya Goba wote wawili, na ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu zaidi. Sasa kwa tukio hili linaashiria kabisa kulikuwa kuna changamoto au hili tatizo la afya ya akili inawezekana likawa sehemu ya kupelekea matatizo kama haya kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali kuendelea kuimarisha mifumo yao, lakini maafisa wenye dhamana kuendelea kutoa hii elimu ya wazi na kwa nguvu zaidi kuweza kuwafikia watu wetu, angalau kupunguza matukio kama haya. Kwa sababu kwa leo tu peke yake tunafika kituo cha polisi, kulikuwa kuna misiba miwili inayofanana na mazingira kama haya haya. Mmoja umetokea Kawe, lakini mwingine ndio umetokea katika eneo letu. Kwa hiyo inatoa taarifa au inatoa ishara mbaya kwa sisi kama jamii. Nimepata saa 12 asubuhi nikiwa najiandaa kutoka kwenda kwenye majukumu yangu ya kawaida, nikakutana na kijana mmoja anayefanya shughuli za uendeshaji wa pikipiki, anaitwa Winifred Fusi. Alinifuata akaniambia, kiongozi, una taarifa?
Akamwambia taarifa ipi? Anasema Penina amefikwa na mauti kwa kushambuliwa na mapanga. Nani amefanya hivyo? Aliyefanya hivyo ni mchumba wake, anaitwa Bwana Joseph. Kiukweli baada ya hapo hatua niloichukua ni kufika nyumbani kwa wafiwa na kutaka kujua taratibu zikoje, na sisi kama serikali kuweza kutoa ushiriki wetu wa moja kwa moja kuhakikisha tunaendeleza safari au endeleza kipande ambacho kimebakia.
Mimi naitwa Said Bakari Makungwa. Katika familia ni kaka yangu kamzaa mama wa mtoto huyu. Baada ya kufa kaka zangu, mimi ni kama ni babu niliyebakia. Sawa. Mimi mmoja niliposikia ile tatizo moja kwa moja nimeuma sana, kwa sababu huyu kijana tulikuwa wote pamoja na mimi. Sasa bahati mzuri jana kama saa 12 nikapata taarifa kwamba bwana kuna moja mbili, nikammoja nikimbie. Nilipofika hapa nimekuta ndugu yangu, nilivyomuuliza kwamba vipi, akanieleza bwana tatizo hili. Bahati nzuri tukafika hapa na mwenyekiti kweli kathibitisha zile habari ni kweli. Ikawa tupo kuanzia jana mpaka jioni mpaka muda huu. Mjumbe nilivyomuuliza vipi, anasema bwana mipango kutokana uchunguzi wa kule umehairishwa, huenda kesho au 90% tunaweza tukapata maiti tukazika. Na sisi tupo kwa kuwa tumekusudia kutoka nyumbani ili kuendelea na jukumu hili. Tukamhifadhi kijana wetu, tupo hata kama tutakuwa wanaweza katupa saa 7 usiku tutakuwa tayari kwa sababu tumekusudia kuja kuzika. Sasa hivi bahati mzuri sehemu nyingi sana kuna vyombo. Kama ni vyombo vinatoa sana maelezo kwamba jamani vijana tuishi hivi. Sawa. Na hivi vyombo wanatoa wale, bahati nzuri kwamba wenzetu wamesoma. Na sisi lazima tufuate wanavyozungumza kwenye vyombo vinatufanya. Tujaribu sisi tulio kwa huku uraiani tufuate kama wanavyofanya vyombo, kwa sababu sasa hivi hatuelewi kwa nini kwamba matokeo yanakuwa ya ajabu ajabu. Mtu anaweza akaamua tu. Sasa tunamwangalia huyu kichwani mwake ana ubovu aina gani au vipi? Kwa mfano ile swala tukimwangalia kijana kwa kweli ni kwamba si chizi, ni mzima. Sasa sielewi kwamba alichukua jukumu gani moja kwa moja, kwa sababu vyombo vipo unavyoweza kwamba tofauti na mwenzio unapeleka sehemu ambayo unakwenda kulalamika, bwana mjumbe hivi hivi hivi, mjumbe anakusaidia kumuita yule kijana na kumuongoza. Lakini ukishachukua jukumu moja kwa moja tu, hatuelewi kwamba vizazi vya sasa hivi vitakuwa hivi, kwa sababu sisi wengine ukiangalia kuanzia na 50 matukio kama ilikuwa inaweza kaa karibu miaka 3, yanatokea mara moja. Sasa mtu anashangaa kwanza, kishatokea mtaani kwamba kitu kimeshatokea, basi mtaa nzima utakuta nyumba zimeshafungwa kwa sababu linakuwa jambo. Lakini sasa hivi limekuwa jambo la kawaida, kijana akufanyia sasa hivi kwamba vijana sasa kizazi cha wanachanganyikiwa wapi mpaka wanachukua jukumu mkononi bila kufuata vyombo vya sheria.
Naitwa Omari Mohamed Ngonde. Marehemu ni mtoto wa dada yangu. Jana nilipigiwa simu na mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja, anafanya kazi Zanzibar. Akaniuliza umepata taarifa gani? Nikamweleza sijapata taarifa yoyote. Akaniambia mjomba wako amepigwa mapanga, ameuawa na mchumba wake. Kwa hiyo kuna taratibu za maziko tu. Ndio nimetoka Chamazi, nimekuja huku kufuatilia taarifa za maziko za huyo mjomba wangu. Nimefika hapa maiti bado haijatoka polisi huko. Ndio tumekaa hapa tunasubiria taratibu za maziko. Kwa hiyo tumeambiwa kwa taarifa zilizotokea, tumeambiwa kwamba itapatikana kesho au kama itapatikana muda wote basi tunaweza tukachukua jukumu kama familia tukazika, na tukipata kesho basi tutachukua jukumu kama familia kutokana na maiti yenyewe imekuwa ya utatanishi, basi hata kesho tunaweza tukazika. Ila tunaiomba tu kama jeshi la polisi watusaidie basi tuweze kumhifadhi ndugu yetu kwa usalama na amani.
Anaitwa Eric Mzirai na ni mkazi wa Goba, jirani na sehemu ambapo msiba umetokea. Kwa jinsi ninavyomfahamu marehemu ni kwamba alikuwa ni jirani yetu na tumekuwa tunashirikiana mambo mengi, hasa kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo anakuwa ameshirikiana sana na mambo ya wanawake, vikoba vikoba hivi, mambo ya kuchangiana changiana, kukiwa na sherehe anakuja hapa, kama na sisi kuna sherehe kwao tunaenda. Hata juzi kulikuwa na sherehe hapo nyumbani kwangu hapa akaenda. Kwa hiyo tunamfahamu kwa njia hiyo. Lakini jana asubuhi ndio tulisikia kelele asubuhi. Baada ya kusikia kelele, mke wangu ndo akatoka akaenda kuangalia, maana tumezoea sisi majirani, kukiwa na kelele sehemu lazima twende. Kwa hiyo mke wangu akatoka akaenda pale, alipofika ndo akaambiwa bwana Penina amefariki. Imekuwaje? Akaambiwa amekatwakatwa na mapanga. Kwa hiyo taarifa ikaja kwa staili hiyo, basi sisi tukasema jambo la Mungu. Kwa hiyo ndio tuko msibani tunasubiri mwili uje twende tukazike.
Labda Wito wako ni upi sasa kwa watu ambao wamezoea kufanya matukio kama haya?
Mimi nawaza mambo kama mawili. Jambo la kwanza ni la afya ya akili. Unajua tunaishi na watu ambao mimi sijui kama ni tuseme, siwezi kuita mmomonyoko wa maadili, lakini kuna watu ambao wanakuwa na matatizo ya akili na tunakuwa tunaishi nao na hatuwatambui kwa haraka. Kwa sababu kwa tukio kama hili linavyotokea ndio mnatambua huyu inawezekana huyu mtu labda ana afya ya akili au la, ni yeye mwenyewe tu na wivu wake wa mapenzi au nini. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwa vijana, ukiwa na hasira kwa vitu kama hivi, imetokea mtu amekuuzi, ni bora uachane na mwanamke kuliko kumuua. Si sawa, si sawa. Ni tukio la kuhuzunisha, si sawa, yani limehuzunisha watu wote, si sawa. Kwa hiyo wito kwa vijana ni kwamba endapo unaona ni bora hata ukatoka ukaenda huko, ukakaa huko, usikae na huyo mtu kuliko kufanya matukio kama hayo. Kwanza ni kosa hata kwa Mungu, lakini pia kijamii pia ni si sawa. Yaani sijui niseme kwa lugha gani, lakini ni tukio linalohuzunisha sana. Inawezekana ukamuona mtu kasema ni chizi, lakini akawa ni mzima. Sasa sijasema kwamba hiyo ndo sababu, lakini tunazungumzia tu kwamba inawezekana ikawa ni afya ya akili, lakini pia inawezekana ikawa ni swala la mambo ya wivu. Kila mtu ana hasira zake, mtu katoka zake huko ana hasira akaja akafanya tukio. Kwa hiyo wito kwa vijana ni kuto kuvumilia sana sana. Haya ni mambo ya kuvumilia, lakini pia na mambo ya kusali. Ukiwa mtu wa kusali huwezi kufanya mambo kama haya kabisa. Biblia inakataza, Korani inakataza usiue.